Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Hali ya wasiwasi imetanda Mashariki ya Kati, huku usitishaji vita wa awali ukionekana kuporomoka kabisa. Marekani imefanya mashambulizi kwa maeneo ya kijeshi nchini Iran, na Iran nayo haikukaa kimya, ambapo jeshi lake la mapinduzi IRGC likajibu kwa kurusha makombora dhidi ya vituo 18 vya kijeshi vya Marekani nchini Kuwait na Bahrain pamoja na kambi ya Al-Azraq nchini Jordan. Mashambulizi haya ya kulipiza kisasi yamepamba moto kufuatia kuangushwa kwa helikopta ya Marekani aina ya Apache karibu na lango la Hormuz, hali inayoiweka kanda hiyo katika hatihati ya vita kamili. Katikati ya mapigano haya, watu wasio na hatia wameanza kulipa gharama kubwa. Mabaharia watatu raia wa India wameuawa baada ya Marekani kuishambulia meli ya mafuta ya Settebello ikiishutumu kwa kukiuka vikwazo. Marekani imethibitisha kuwa pia ilifanya shambulizi kwenye meli ya MT Javea yenye bendera ya Guinea Bissau. Kamandi kuu ya Marekani imesema meli hiyo ilikiuka kizuizi kwa kujaribu kusafirisha mafuta ya Iran kupitia Ghuba ya Oman. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa msimamo wake akisema kwamba mashambulizi hayo yatasimama tu iwapo viongozi wa Iran watatia saini makubaliano ya amani mara moja. Ingawa Trump awali alidai kupokea simu ya moja kwa moja kutoka kwa afisa mwandamizi wa Iran kuomba usitishaji wa mashambulizi, upande wa Iran umekanusha madai hayo hadharani na kuyaita kuwa ni ya uongo. Mzozo huu tayari umeanza kutikisa uchumi wa dunia ambapo bei ya mafuta imekuwa ikipanda na kushuka huku wafanyabiashara wakitathmini athari za kuvurugika kwa usambazaji. Maelfu ya watu wameshapoteza maisha tangu mzozo huu uanze mwezi Aprili, na kila kombora jipya linalofyatuliwa linazidi kuongeza shinikizo kwenye masoko ya kimataifa. Hata hivyo, bado kuna mwanga mdogo wa matumaini, huku kukiwa na ripoti kuwa mazungumzo ya siri yanaendelea yakilenga kuachiliwa kwa mabilioni ya dola za Iran zilizozuiliwa. Wakati dunia ikisubiri kuona kama diplomasia itashinda, Trump amesisitiza kuwa iwapo Iran itakataa makubaliano hayo, watashambuliwa tena kwa mabomu bila huruma. Faraja Samo, Azam News.
Okay, ni vita tena, vita mula, vita mula, vita mula vinaendelea duniani. Kama mwanzo tulivyokuwa tunakutaarifu, mwezi wa 4 huu ni mwezi kama ule wa 6, miezi miwili imepita. Ni kitu kimoja cha kusikitisha kwa namna mdogo sana, naweza kusema dakika moja au sekunde 10. Ni muombe Mwenyezi Mungu ukiwa unasikiliza hii habari. Kwa jina la Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na binadamu na majini na kila kitu, na shetani pia ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Mungu, naomba ukatuepushe na masuala haya ya vita vya tatu vya dunia ambavyo vinaendelea huko Iran, Israel pamoja na Marekani. Mimi kama Fabidigo nimekuja mbele ya media hii, platform hii ya Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV ili tuweze kuomba Mwenyezi Mungu uliye mkuu wa vyote ukatuepushe watu wako ili tuweze kupona katika hii vitu ambavyo ni vita vya watu ambao wanahitaji uchumi wao ukue. Kwa jina lako Mwenyezi Mungu tunaomba, kwa jina la Yesu Kristo anaishi na kutawala daima na milele. Amina. Mapambano yanaendelea huko baada ya Irani kuonekana kwamba anapenda kuendeleza kutokubali kushindwa pale Marekani na Israeli wakiwa wanashutumu Irani kwa kutengeneza vita vya nuclears. Irani imekuwa ni nchi ambayo bado inajibu mashambulizi ya Marekani na Israeli kuonekana kwamba bado wanajiamini kwamba hawaogopi chochote kinachotokea kwenye nchi yao, labda Kwa ajili ya vitisho hivyo wanavyotishia Waisraeli na Wamarekani. Jana au juzi tuweze kusema wameshambuliana sana, kulingana na taarifa hivyo ilivyotoka hapo awali mwanzoni mwa hii clip. Mimi nikiwa nafanya kazi ya kuichambua kwamba yani ukisikia vita usikiage redioni au kwenye TV au hivyo unavyonisikia mimi Fabidigo, usipende kuviomba vitokee katika maisha yako. Leo kama unashindwa kula hata 500 kuipata inakuwa ni shida. Chukulia mfano hapo ulipokuwa unatoka ili ukaiombe 500 au ukaitege 500 pale unapoipataga, lakini vita vikaonekana vipo. Kama kipindi kile cha tarehe 29 mwezi wa 10 watu tulishindwa kutoka nje siku kama 5. Je, angalia muda ule kama una unga na mchele na kila kitu ndani hauna, utakula vipi? Kwa hiyo basi vita sio vitu vizuri vya kuvishabikia, japo wanasiasa wanavyokula nchi watu wanatuambia kijingajinga kijingajinga, lakini kwamba he, tupigane tupigane, lakini katika maisha ya kiroho sisi tunafundisha masuala ya Biblia tunasema anayepigana ni Mungu, sio wewe. Ukitaka kupigana wewe utapigwa risasi kichwani, utakufa, na ukifa kwa njia ya vita wewe ni mzambi, unaenda motoni, kwa sababu tayari ulikuwa unapanda unataka kupigana. Kwa hiyo basi kama mimi Fabidigo ambaye nimekuja chini yako na kuangalia haya yanayojiri kwamba ni jinsi gani watu wanaweza kukwambia ukweli au uongo, kwamba vita ni vizuri au vibaya. Kumbuka kwamba yule anayeamuru vita ni yule ambaye yeye ana bodyguard, yuko na usalama, anaweza kuruka na ndege muda wowote akaenda nchi nyingine. Rais Donald Trump pamoja na Netanyahu, waziri Netanyahu wa Israel, wenyewe muda wowote wanalindwa wale. Na kwanza uwezi huyu Trump hawezi kuuawa, ujue akuuawa haraka haraka, sababu je, Marekani wanamlinda sana rais wao, ili akiuawa wanaonekana kama ni uzembe fulani kwa nchi kama Marekani. Netanyahu hivyo hivyo, kwa watu wale wanalindwa sana sana. Kwa hiyo basi sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu hivi vita vitoweke, maana Irani wameamua kupigana na Marekani na Israel na waogopi kitu chochote, na wamepata nguvu Irani kwa sababu walishajua kwamba wao hawawezi kufanya nini, walishajua kwamba wao hawawezi kufanya kitu chochote. Karibuni. Okay. Okay, kama hivyo nilivyosema, Irani inakuwa na masuala kama hayo ambapo tayari wanafanya mambo fulani ambayo ni ya kigaidi, yani kwamba wanataka kuoneshana ubabe. Ubabe huo wanaotaka kuoneshana ni ubabe wa kibabebabe, ubabe wa kibabebabe ambao kwamba Irani na USA, Irani na Marekani wanafanya vitu fulani ambavyo ni vya kuoneshana ubabe. Karibuni sana wasikilizaji wetu wa Fabidigo TV, BM Zakaria Online TV, katika YouTube channel zetu hizi ambazo sisi bado tunaishi. Asante sana.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.